Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine ambao tunaenda kupatiana taarifa nzuri kutoka Jado Trend. Ni wakati mwingine, asubuhi nyingine, tunamshukuru Mungu kwanza tumeamka salama. Taarifa ambayo tunaenda kupatia sasa hivi ni pana kwamba tunajua hapa hivi karibuni kuna wasanii watatu wameachia ngoma zao, wasanii maarufu sana hapa Bongo. Sasa taarifa ambayo mpaka sasa hivi tunayo, msanii mmojawapo ngoma yake imefutwa, yani video yake imefutwa. Ndio video ambayo ilikuwa ina trend sana pale mjini YouTube. Sasa imekuwaje imefutwa? Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote ambazo zinajiri na ambazo bado hazijajiri zinakufikia wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji. Kama umesubscribe pamoja na kutani all notification, tena unaruhusiwa kucomment pamoja na kushare kwa marafiki zako ili wote tuendelee kupata mambo mazuri kutoka hapa hapa kwenye channel yetu pendwa ya Jado Trend. Nadhani hapo unamuona msanii Rayvanny, Vanny Boy, msanii ambaye hivi karibuni katoka kuachia ngoma ya Nitachi, na hivi karibuni tunajua Marioo naye kaachia ngoma, Harmonize naye kaachia ngoma. Sasa ngoma ambayo ilikuwa ina trend sana hapa mjini YouTube, kwa taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni pana kwamba imefutwa. Imekuwaje mpaka imefutwa? Kuna watu wengi sana hapa wamejaribu kuongea na watu mbalimbali, lakini majibu sahihi hawajapata. Sisi kama Jado Trend majibu tunayo. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Kwanza tunakuja kwenye swala zima la location. Vanny Boy location ambayo ameitumia ina gharama kuzidi hata uandaaji wa video yake pamoja na audio inazidi. Ukiangalia hayo mandhari ambayo ameyapigia Rayvanny, kwa mimi sijawahi kuyaona, sijui ni wapi hapo. Watu wengi sana hapo kwenye comment wameuliza ni wapi, maana wanataka tu waende na wenyewe wakaspend na wapenzi zao. Maana ukiangalia location kama vile ndege fulani hivi, alafu na mandhari hapo hiyo garden ya chini inavutia kikweli kweli. Ni kali sana. Yaani ni gharama ambayo Rayvanny video yake amejipanga kuua. Sasa hivi ukitaka kutoa video ya wimbo aisee, unataka ujipange kweli kweli, sio masiara. Hiyo gharama ambayo ametumia Rayvanny hapo ni zaidi ya milioni 7. Anakuambia hiyo video ambayo ametoka kuiachia, ametumia gharama kubwa sana. Tunakuja upande wa Harmonize. Harmonize naye tunajua hivi karibuni kachia ngoma yake. Na yeye ametumia gharama kubwa sana ambayo imemgharimu zaidi ya milioni 5, milioni 5 za Kitanzania. Kwa Rayvanny katangulia kidogo kwa sababu mandhari ya video ambayo ameiachia inaendana na wimbo ambao ameuachia. Tukija upande wa Harmonize, yeye ametumia milioni 5. Sasa imekuwaje Harmonize atumie milioni 5 alafu na video ifanye vizuri trendi, alafu imefikia sehemu video ambayo ilikuwa ina trendi sana ifutwe? Hili ni jambo la kuumiza kiukweli. Tumejaribu kuongea na watu baadhi kama Amigo tumeongea naye, lakini amesema kwamba ni matatizo tu ambayo yametokea, lakini video tusiwe na wasiwasi, video itarudi na itaendelea kutrend vile vile, maana ni hasara kubwa sana kama hiyo video itapotea au itaendelea kufutwa vile vile, na ni hasara kubwa sana kwa upande wa Konde Gang pamoja na msanii, maana hii kitu ambacho kinaenda kujiri kinamvunja moyo na kinamkatisha tamaa, kwa sababu ni video ambayo ilikuwa imefanya vizuri sana sana sana. Sasa kwa nini wamfanyie hivyo? Ni swala la muda tu, lakini video wamesema itarudi na itarudi kwenye ubora ule ule. Ni kweli jambo la kusikitisha sana kwa upande wa Konde Music, sijui ni nini, lakini haya yote yatapita. Harmonize ametamka wazi kwamba kwa mashabiki tusiwe na hofu wala tusihofu kwamba labda albamu itafutwa au vipi, albamu atagairisha kuitoa. Albamu ipo pale pale, tarehe 4 mwezi wa 9 albamu itaachiwa. Albamu inaitwa 31. Lazima iachiwe. Kwa vyovyote vile wafanye wafanyavyo, lakini albamu ipo pale pale. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na umetani all notification ili uendelee kupata mambo mazuri kutoka Jado Trend. Sisi ni kituo cha habari, tutahakikisha kwamba kila jambo ambalo linatokea kwa hapa Bongo au nje ya mipaka ya Tanzania, tutahakikisha kwamba linakufikia wewe kama mfuatiliaji. Tukutane tena, tukutane wakati mwingine. Bye bye.